Je, umeota mvi mapema? Wataalamu wanasema si umri tu ambao unaoamua, lakini pia lishe, msongo wa mawazo na hata kurithi kwenye familia. Mtu anaweza kupata mvi hata akiwa na umri wa miaka 14 tu, na hilo linaweza kumfanya aweze kujisikia vibaya kwa muda mrefu sana. Madaktari wanasema hali hiyo kwa sasa inazidi kuongezeka miongoni mwa vijana wengi duniani. Kwa kawaida wazungu huanza kuota mvi kuanzia miaka 35, wakati watu wa bara la Asia pamoja na Waafrika huanzia miaka 45. Lakini ukiota mvi kabla ya hapo inahesabika kama ni mvi za mapema. Sasa kwa nini nywele huota mvi? Katika mizizi ya nywele kuna seli ambazo zinazozalisha rangi ambazo zinazoitwa melanocytes. Kadri tunavyozeeka, seli hizi hupoteza uwezo wake wa kuzalisha rangi na nywele hubadilika na kuwa kijivu au nyeupe. Lakini wataalamu wanasema kwamba mvi za mapema zinaweza kusababishwa na upungufu wa virutubisho kama vile vitamini B12, shaba, chuma, zinki pamoja na vitamini D. Kwa mfano, B12 inapatikana zaidi kwenye vyakula vya wanyama na upungufu wake unaweza kuathiri afya ya nywele. Shaba pia ni muhimu kwani husaidia kutengeneza melanini, protini ambayo inayotoa rangi ya asili katika nywele. Lakini ukizidisha madini kama vile chuma au vitamini C vinaweza kupunguza kiwango cha shaba mwilini. Habari njema ni kwamba ikiwa chanzo cha mvi ni upungufu wa madini, kurekebisha lishe kunaweza kusaidia kurejesha rangi ya nywele na kuzuia zisiongezeke. Lakini wataalamu wanashauri upime kwanza kabla ya kutumia virutubisho, na hata kama mvi zako ni za kurithi, bado unaweza kuziona kama alama ya kipekee na wengine kama urembo.